Ndio tukawaambia wananchi mipango tulionayo. Tumepanga kufanya nini? Kwa mfano nimekuja hapa, Mheshimiwa Diwani, nakupongeza sana. Hii zahanati nimesikia muda mrefu. Sio kuisikia tu, nimeshaleta fedha zangu za mfuko wa jimbo hapa, ziko hapa. Na makofi ndio tolaga nimeshaleta. Lakini na ninafahamu na niwapongeze wananchi kwa nguvu zenu. Kwanza mmepata eneo. Nataka niwapongeze sana kwa kutafuta eneo. Hongereni sana kwa kutafuta eneo. Pili, nimpongeze sana Mwananzengo aliyetoa eneo hili, hata kama ni kwa kufidiwa, nampongeza sana aliyetoa eneo hili. Na niwapongeze sana wananchi wote ambao mmejitolea nguvu zenu, na hata ambao mlikuwa mna nia hakuwa na fursa, labda mkuwa na uwezo, mlivyochangia kwenye jengo hili. Hongereni sana na Mungu awabariki sana. Ombi langu kwenu, msiishie hapo, tuendelee mdogo mdogo kujitolea. Sasa mimi nimekuja hapa kwa sababu gani? Nimekuja hapa kwa sababu mbili. Jambo la kwanza, ninafahamu liko eneo hili na ujenzi ulishaanza, na Mheshimiwa Diwani alishaniletea andiko la kuomba, sio mfuko tu wa jimbo, la kuomba kuikamilisha zahanati hii kwa vyovyote vile. Na mimi nikamwambia endeleeni kujenga, nitakuja mwenyewe.
Makofi sana.
Nitakuja mwenyewe. Na nikasema safari nikija siendi ile mchere, naenda Kisesa moja kwa moja. Na leo wananchi wameniona napita ile mchere pale, niwapungia mkono tu.
Makofi.
Lazima mimi naenda Kisesa. Lengo langu zahanati hii lazima ikamilike. Lazima ikamilike. Na ninafahamu mchoro wenu ni wa kimataifa. Katika jimbo letu zima hakuna zahanati yenye si niseme mchoro, sijui ni sura, yenye ukubwa, yenye ramani, yani kila kitu. Kimsingi kwa ujumla wake hakuna zahanati yenye ramani nzuri kubwa na bora kama hii hapa. Haipo. Nawapongezeni sana. Na ndio maana huu mchoro mimi ninao. Ninaupataje? Aliponitumia nikamwambia niletee mchoro. Kitaarifa kifupi tu, nimeshaombea pesa kutoka serikalini kukamilisha zahanati hii. Mwaka juzi ulipewa pesa katika zahanati tatu, milioni 90 90. Tumejenga, tumekamilisha. Kwa awamu pesa zitakapotoka sasa za kujenga zahanati kwenye halmashauri yetu ni pamoja na zahanati hii. Ndio maana nimekuja hapa. CCM oye. Mama Samia oye.
Oye. Oye.
La kwanza. La pili, nilitaka nifike hapa, taenda kumwandikia mkurugenzi. Kuna zile hatua za awali za kufanya. Pamoja na kupewa pesa za serikali kutoka makao makuu, tupate fedha zingine za ndani kukamilisha zahanati hii. Ndio majukumu ambayo yamenileta hapa. Lakini na mimi nikija hapa nikasema ngoja napokwenda niangalie, pamoja kwamba nimeleta mfuko wa jimbo hapa. Lakini nikasema no, ninapokwenda siende na chochote. Sasa nikasema ngoja niwapelekee hata mifuko 10 ya simenti. Kwa hiyo nimeleta mifuko ya simenti nitakaa hapa. Mtaitumia mtakavyoona, lakini hiyo ni kuchagiza tu kama na mimi mchango wangu. Lakini nguvu yangu kubwa, nimeshaomba pesa kutoka serikali na itatoka. Awamu ya pesa itakapotoka zahanati tatu tunazopewagwa, moja ni pamoja na hii hapa. CCM oye.
Oye.
Kwa hiyo tuna matumaini ndani ya miaka miwili zahanati itakamilika. Na mimi na matumaini kwamba si mtaniacha acha tu ndugu zangu. Yaani kweli neza zahanati itaroko shira mnichora wapi?
Mheshimiwa. You get. You get.
Yaani hata zahanati haijaisha mnitoepo kweli ndugu zangu.
Hapana.
Kwa hiyo nadhani hii tutaikamilisha. Tutaibeba.
Safi kabisa.
CCM oye.
Oye.
Ilia mchere oye.
Oye.
Kwa hiyo nitakwenda kuweka msukumo na kupongeza Mheshimiwa Diwani sana. Mwenyekiti wa kijiji hongera sana, wananzengo hongereni sana kwa nguvu zenu. Hizi nguvu sio ndogo, ni kubwa sana. Lakini nimeliona eneo, ile eneo ni kubwa. Ni kubwa sana. Tufikirie fikirie. Tulipokuwa tumeomba kituo cha afya kujenga, kuna eneo lingine tofauti na hili.
Tumeshatenga makao makuu pale.
Tofauti na hili. Basi mnaweza kujikuta mna vituo vya afya viwili. Ile eneo ni kubwa mno. Kubwa mno ile eneo. Na uzuri kwa sababu iko pembeni, tutaweka zahanati yenye fedha nyingi sana hapa. Kwa sababu nadhani ndio iko pembeni, hakuna kwingine huko.
Ni kweli.
Sawa ndugu zangu.
Ndio.
Kwa hiyo hilo tutaijenga, tutaikamilisha. Kwa hiyo ilikuja kuwaaminisha, kuwapa uhakika, kuhakikishieni kwamba zahanati ambayo tumeianza kwa nguvu za wananchi na mchango sawa kwangu, mchango wa serikali, Mama Samia atatuletea fedha na nishapeleka andiko na zinaweza zikatoka wakati wowote. Naomba tumpongeze sana Mheshimiwa Rais. Mama Samia oye. Kwa hiyo ndugu zangu, hilo ni jambo la msingi, ndio la kwanza. Lakini la pili ndugu zangu, tuna miradi mingi sana ambayo hatujaikamilisha. Hata umeme tuliofikisha huku na nilikuja kuwasha mwenyewe haujaenea kwa wananchi wote. Kweli si kweli? Kweli.
Maji ndio siwezi kuzungumza kwa sababu ndio tumeanza, tunaelekea kuyapata maji. Ingawa ninaweka chanzo cha maji.